Habari wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Jana tuliona Jimmy Wanjigi amepelekwa kotini huko Milimani as I have told you, na akatoka na bail of 10 million Kenya shillings. Sijui kama Wakenya kuna kitu mnaendelea kusoma kwa hii nchi with this government of Kenya kwisha. Ruto sasa ameangalia akaona kama ni tax watu wanatoa vizuri ipasavyo, but pesa zikichukuliwa zinaenda kwa mifuko ya wenyewe. Hakuna development, hakuna kusoka kwa hii nchi. Akaangalia akaona watu kama Wanjigi na wengine tuseme wanaleta mizigo from outside the country, wanatoa tax accordingly. Sasa akachunguza akaona sasa hakuna pahali atakuwa anapata pesa. Sasa anaelekeza tumaini zake kotini. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Ruto nilishindwa kwa nini Wanjigi alitozwa all that money. Ni kwa sababu Ruto sasa atakuwa sasa anapangia watu. Ukishikwa kama haumuibi kama Ruto, kama Mungu, ukishikwa kama hauungani na hii Kenya Kwanza government, ukishikwa tuseme for example Ruto amekunyemelea, amekuambia kuja tufanye na wewe kazi, umekataa, ama anakunyamazisha unakataa, utakuwa unapelekwa kotini, unatozwa a lot of money ili sasa wapate kwingine sasa kwa kukulia. Juu watu sasa wamekuja kugundua hakuna kitu Ruto anafanya kwa hii nchi God one, ila tu kukula hii nchi kama njugu karanga God one. Niseme hivi, kwani Jimmy Wanjigi ndiye criminal sana kuliko yule mtu mwenye alikuwa anaitwa alikuwa amewekelewa ati ndiye criminal, a suspect, a killer who is suspect of killing millions of people huko dump site. Niulize tu swali moja. Ni kwa sababu huyo mtu tulikuja kugundua ama kusikia ati ametoroka from cell. Na mnajua vile hiyo cell kwenye alikuwa iko very tight, iko na security tight. Najiuliza ama huyo mtu alikuwa amewekwa hapo akiwa nini, cover up. Nauliza alitoroka aje? Nauliza alitorokea wapi? Nauliza alitoroka saa ngapi na kwa nini na lini? Niulize kwa nini? Nauliza hivyo. Ni kwa sababu sioni ati mtu kama huyo Godwan amewekwa pale kwa cell, eh? Na anaambiwa sijui ni yeye aliua. Na sisi tukakuja tukaongea tukasema hatuoni kama ni yeye aliua. Juu huyo mtu anaonekana ni very innocent. Na vile mambo inaenda, kama Ruto Godwan anaweza kaa hivi Ruto, apangie watu vile atafanya mahesabu yake, aende sasa akilaunch zile vitu zilikuwa zimekuwa launched by Uhuru Kenyatta. Nini Ruto hawezi akafanya kwa hii nchi? Niuliza tu Godwan. Kwa hivyo hata tunagojea kesi ya Maina ikikuja kuisha, ataitishwa millions of money. Juu hiyo sasa ndio tactics yenye anataka kutumia. Hii government ya Kenya Kwanza si government mzuri God one. Apart from akina Wamuchomba na wengine hapo wenye wanaona hii nchi inapelekwa zigzag. The same same Ruto alitoka hapa akaenda wapi? Kirinyaga. Ati anaenda Ngai kuzindua mambo ya stima, akaingia kwa mama mboga akisema yeye na akapepa alikuwa sasa hapo chini ati wanakunywa chai yenye wametengenezewa na hawa mama mboga, huyu mama mboga. Na tunajua ukweli ya Mungu, Ruto si mtu wa kuenda ati anaenda pahali anakaa chini anagojea apikiwe chai huko akunywe huko. Hiyo chai ilikuwa imebebwa from State House ikowekwa kwa gari. Sasa wakifika huko wanamwambia ujifanye ni wewe umepika utuletee. Saa hiyo security yako hapo, anaangalia isiwekwe sumu. Juu Ruto si mtu wa, hapendi Mount Kenya na hapendi wa Kenya. Juu kama angekuwa anapenda wa Kenya hangekuwa anafanya vituko zile anafanya kwa one. Akatoka hapo akaenda side za Kisii. The same same huyo mama boga, the same same mama ndiye alichukuliwa akapelekwa kufanyishwa campaign huko juu. Sahii Ruto ni campaign anafanya. Huyo mama Onekana tena ati anafunguliwa what we call a posho mill. Niulize Wakenya, God one, posho mill of all things. Na mnakumbuka before election wakati alikuwa anafanya rally zake, kuna mama alikuwa anauza avocado. Avocados alikuwa anabeba from one place to another, from one county to another county, akifanyishwa akisema sijui yeye ni mama boga ndiye atakuwa huko State House, yeye ni mama boga, na ameona sasa Ruto ni mzuri, amesaidia watu huko. Na at long last, after kuingia Ruto kuingia kwa State House ama kuvukishwa mto na hao watu, God one alisahau huyo mama na akakuja kusema ati alipea huyo mama sijui how many millions of money, na ni uongo. Huyo mama alisema ni uongo. Kwa hivyo wacheni kubeba watu ufala. Sahi watu wamerefuka. Nataka kuongelesha even Luhya community na Luo community, Kikuyu community, nini Taita community, Giriama community, Kisii community, hao wenye wanaitwa Kamba community, hao wengine wana Meru community, Embu community, Kirinyaga, yani nchi mzima for 47 counties. Nataka kumwambia mbele iko sawa, msijali. As far as Mungu anaenda akifungua watu macho. Hii ndio tu tulikuwa tunaomba, mimi nikiwa Uhuru. Mungu tu afungue watu macho, waone Ruto si a good leader. Ruto hakuna pahali mtaenda na yeye. Ruto ni kutumia watu kama Rigathi Gachagua, watu kama Ndindi Nyoro, watu kama Ichung'wah. Niulize, yeah? Watu kama Ndindi Nyoro akina Ichung'wah walienda wapi? Si mjiulize. Waliona hapa Ruto hakuna pahali anawapeleka. That's why unaona wamenyamaza kama kitu ingine. Wakenya tufungukeni macho. Asanteni, asanteni.